Everybody, within Kenya and beyond Kenya, the poorest and the richest, all of them. After that Harambee, we had an election about 3 months later. And he and I received telegrams, not only from the people in Kenya, the Muslims, but from all over the world, congratulating us and telling us they're praying for us. He got a solid Muslim vote after that election, before that election, and so did I. He was a wonderful man. But very few people remember that's one of the things he did that was very significant to more than 20% of the population of this country, just by one simple act. So I won't belabor the time. I have many stories I'd like to share with you, but as a politician, I hope I've disproved that we don't talk too much. And I thank you all very much, and my sincere condolences from my wife and I to all the Moi family. We will be with you. And I'm still with KANU, Mzee. Thank you.
Haya. His Excellency the President of the Republic of Kenya, First Lady, Deputy President, First Lady, fellow monarchs. Yangu mkiniona hapa, si mnajua tu hata kala iko sawa sawa ama namna gani? Kwa sababu tumesema ya kwamba tunakuja hapa kusherekea life ya mzee, na nyinyi wote mnajua ya kwamba mmesema mambo yote, lakini hamjasema kwa urais yake alikuwa anatumia chama gani. Hiyo ndio mmesema kila kitu, lakini mnaogopa kusema chama. Sasa hapa nimekuja kusema chama, na mkiona hata vile imepebu hapa hapa imechengwa iko na bendera ya chama cha KANU. Sasa langu tu, mzee akiwa hapa anataka kujua nyuma yake iko watu wanatingiza ama watingizi. Mzee ako mbele hapa na nyuma yake mnatingiza ama mtingizi. Tingiza tena, tingiza, tingiza. Mpaka huku uko na bendera, uko na nini, kila mahali tingiza. Tingiza. Chief Justice peke yako ndakusamea tu, lakini kila mtu tingiza. Kwa sababu Raila mwenyewe alikuwa wa mtu ya kutingiza. Tingiza. William Ruto, mimi ndio nilichukulia hii kiti niko naye, tingiza. Haya, tukienda mbele, rais wetu ako mbali sana, tingiza. Gideon uko hapo, we ni chamani yangu, hata kama tunaomboleza na kufurahia, tingiza. Hata Philip, tingiza Philip. Mimi naona wewe bado hujui kutingiza. Tingiza tena Philip. Bas mimi napenda tufurahie mzee, ama namna gani? Na nimekuja hapa kusema hii siasa ni mzuri, si siasa mbaya. Kila mtu ambaye ndaita hapa, kwa sababu mimi mwenyewe ningesema, lakini mumetingiza, hiyo inatosha mimi. Mimi nitasimama hapa kwa program, nimeambiwa tuendeshe hii program vile inatakiwa kwa wale wenzetu wanasiasa. Na ukija hapa unene tu ile inatakiwa, ili tuende tuchunge saa. Na mimi niko na furaha sana. Mwenye ataanza wa bunge ambaye anajulikana order order, Ole Kaparo yuko wapi? Karibisha yeye na mkono.
Shukuru rafiki yangu Mheshimiwa Salat, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa First Lady, familia ya baba wetu Mzee Moi, naomba kuwasalimu.
Mheshimiwa Salat, umefanya vizuri kutukumbusha aliyoko, na ni vizuri kukumbukana. Mzee Moi huyu amefanya mambo ambayo hayawezi kuelezwa hata kwa wiki mzima, lakini wacha niseme kidogo tu. Kati ya wale ambayo haingewezekana kufanyika ni kuwa na Kaparo huyu. Wa mawaziri ambao tulifanya nao kazi wanakumbuka mzee huyu akisema, "I discovered Tol Tol through Kaparo." Yaani sisi wafugaji kutoka pahali ambayo hamkuwa na masomo, hamkuwa na serikali, mwisho mwisho tulikuja kuingia serikali na tukaimiliki serikali kama ni yetu, na tukamiliki Kenya kama nchi yetu. Mwakumbuka wakati ule tukitoka north of the equator kufika equator ndio tunasema tumekwenda Kenya. Sasa tuko Kenya. Asante Mzee Moi. Mzee Moi alijua kupima watu na alisikiza sana, na najua wakati ulipeleka fitina vyako kwa Mzee Moi alikusikiza, lakini hakuambii umesema uongo na hakuambii umesema kweli. Sema uongo yako na kweli yako, nenda zako. Lakini haikumalizikia hapo. Kama ulienda kushitaki, atamuita yule ulimstaki, lakini hakuelezi mwenzako alikuja hapa kukushitaki, alikufurahisha na wewe sema yako, na kisha sema unaenda zako. Mwisho, Mzee Moi alipenda watenda kazi, alipenda watenda kazi. Mimi aliponitoa akanifanya assistant minister, nikashindwa 2000. Ilikuwa election gani hiyo? Ilikuwa ile ya multiparty 1992. Mimi nikabaki na Salat Kanu, kumbe kaunti yangu mzima yote ilikuwa DP, si nikagongwa. Mzee Moi hakusahau, alinitafuta kuleta kwa serikali nikiwa spika. Na unajua kwa nini alifanya finally niwe spika? Uliza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, uliza Philip Leakey zaidi, kwa sababu kulikuwa na ile kongamano ya Kasarani December 4, December 5, 1991. Kila mtu huko tarehe 4 alisema tusitoe 2A. Kila mtu. Tarehe 5 Mheshimiwa Kalonzo ndio huyu ndiye aliniita mtu ya kwanza na wa mwisho, kwa sababu wakati nilizungumza I said the unsayable. Nikasema sasa nimesikia nyinyi jana mnasema hii opposition tunaweza kushinda na naamini tutashinda, kwa nini tuwazuie? Fungulia hawa. Baada hiyo mkutano ikafungwa. I know I had the longest morning that day, but later on I had the most pleasurable when President Moi agreed to repeal Section 2A. It is that, I believe it is that honesty and that bravery to say the unsayable that he called me to be speaker, and I hope I didn't disappoint. Unanisimamia na kushukuru kwa wale wote wamekuja hapa kutoka kwa jamii ndogo ndogo, wale ambayo kura yao haifiki 5,000, ambayo Mzee Moi hakudharau aliwamiliki na kuwafikia. Naleta shukurani zao kwa niaba ambao wale ndio walianza masomo kwa pali kame, pali imedharauliwa, pali iliachiliwa, na mzee Moi alitupatia mashule, alitupa maji, alitupa nafasi, alitupa wakati wa kuhudumia nchi yetu. Nasema asante kwa mzee Moi. Na kwa ninyi watu wa Baringo na hasa familia yake ambao mlimpatia huyu mzee nafasi ya kuwa baba wetu sisi wote, bila kuuliza wakati wake, bila kuwa na kinyongo, bila kuwa na shuki, tunawatoleeni kofia. Asantini sana Baba Moi.
Anayefuata ni mzee Atwoli. Karibu mzee.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, the First Lady, Sister Margaret Kenyatta, Deputy na Mama Rachel, and the entire congregation. I don't want to speak as a retired labor leader. I just want to speak as a labor leader who enjoyed the main support from our second president of our republic. It is with humility that I stand before you on behalf of the Central Organization of Trade Unions in Kenya and the entire Kenyan workforce to pay my special tribute to a man so exceptional that is now lying at peace right there. It is Mzee's love for this country that he endured all his adult life to the service of Kenyans, and he went ahead to impact on us individually, nurturing most of us to what we are today. And I can personally attest to that, having closely worked with Mzee and Mzee having regarded me as part and parcel member of his family. Mzee recognized workers that it was during his tenure of office that our organization moved from party membership of 300,000 to 1 million, and now we are enjoying membership of 4 million, being second after Nigerian Labour Congress on the continent, simply because of the support we enjoyed. Celebrations. And even if the economy was not performing well, Mzee would part away with about a certain percentage to minimum wage if it is not general wage increase. Mzee was a negotiator, he was industrial relations practitioner. He did a lot to improve and to instill discipline into the working population of Kenyans. I want to thank you all who have come here. We will miss Mzee, and me personally, and Gideon knows, Mzee, I had a special gate when I come here to see Mzee. Mzee inculcated me into KANU in the year 1992 during the introduction of multi-party democracy, when he asked me to look for votes in Butere. I stood, and as per then IPPG recommendation, I made Mzee to get 25% in Western Province to enable him to lead us for another 10 years. And from there we became friends. President Uhuru will vividly remember when you asked me to ask him, say, to rebrand KANU for your use. I told you, this is KANU we know, this is KANU we have, this is the KANU colors and KANU everything we have. It might be very difficult for us to surrender KANU to you. And indeed, we didn't surrender KANU to you in 2013. You had to organize your own TNA. But now we welcome you back to KANU.
We welcome you back to KANU, and with Gideon who is now the party leader, he will be able to team up with him. And now, Gideon, nataka kuambia kwamba you stand up to keep the name of Mzee. We are here to support you. All what we have tulipata kutoka kwa Mzee, na tunataka kurudisha hiyo mkono ukituongoza. And to me, life membership is life membership. I don't know how to pretend. And this is what I've been saying. And Mzee loved workers that at one time he allowed Kalonzo Musyoka to sit when he was the organizing secretary, His Excellency Kalonzo Musyoka to sit on court executive board to assist God to strengthen the Central Organization of Trade Union at that time. People mistook. I told Mzee, I will not lead workers' organization as my predecessors used to do. I will be a little bit tough to your ministers. Mzee told me, go ahead and don't hero worship me. Do your work. The same thing Kibaki did, the same thing President Uhuru you have done. You have allowed me, you have allowed workers to do their work independently. This has enabled me to be number 2 in the world. I speak for Africa because of the support I have enjoyed from you people. May God, nikimaliza kwa family ya mzee, narudia, we will stand with you, Gideon. Na ukilala tutakuamusha. You must strengthen the KANU party. I thank you very much.
Makofi kwa Mzee Atwoli. Thank you. Kamket, Mheshimiwa Kamket, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, First Lady Margaret Kenyatta, familia ya Mzee Moi, Naibu Rais William Ruto, the first, na mke wake Rachel Ruto, waombolezaji wenzangu wote. It is very difficult for me to speak about Mzee because I grew up as a young man knowing that Mzee was the greatest thing that ever happened to this country. I never got the chance as a politician to serve with him because I'm a young man. But when I was at the Kenya Institute of Mass Communications, I never missed a single day whenever there were national occasions to come and listen to him. We always came as a group of students to listen to the off-the-cuff remarks. And so those were the moments that we really enjoyed listening to His Excellency President Moi. When I was elected the Speaker for Baringo in 2013, Mzee Moi called me and akaniambia kwa Kiswahili, kijana yangu, sasa wewe ndio umekuwa dume ya hiyo pande hiyo, chunga watu wetu. And he kept on encouraging me throughout that period. Mheshimiwa Rais, wakati mmoja ningependa kuwaeleza, as we were approaching the elections of 2017, katikati hivi, Mzee Moi alinipigia simu na akaniambia, na unajua sio rahisi kupigiwa simu na mzee.
Wakati alinipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Nginyang. Akaniambia kuja unione. You can imagine the speed at which I drove all the way to here at Kabarak. Wakati huo unajua kulikuwa na maneno mingi. Sisi kama wandani wa chama cha KANU tulikuwa tunamweleza mwenzetu Gideon ajaribu, na sijui kama mzee alikuwa amesikia namna gani. Mzee akaniambia, ambia rafiki yako Gideon kaa na Uhuru. Hivyo tu akaniambia hivyo. Nikashangaa, huyu mzee si angeeleza tu Gideon mwenyewe angemuita amueleze. Kwa nini akaniita kumwambia hivyo? Na nikaenda nikampigia simu Gideon akacheka kawaida. Baada ya siku mbili mzee akaniita tena. Sijui kama alikuwa amesahau ama ni kusisitiza. Nikadhani ni jambo lingine. Lakini akaniambia, he kept me waiting for a while. So nilipoenda kumuona akanieleza, Mheshimiwa Kamket, unakumbuka ile kitu nilikwambia? Ambia rafiki yako akae na Uhuru. Hivyo tu. And I was very impressed by his insistence on those matters. Your Excellency President, tunakumbuka mzee kwa yale yote amefanya. Mheshimiwa Kaparo ameongea kwa niaba yangu kama mfugaji. Legacy ya mzee ya education is the biggest ever. Kwa heshima ya huyu mzee, Mheshimiwa Rais, kuna university college ambaye mzee alianzisha pale Chemeron. Alianzisha kama Constituent College ya Egerton zamani. Na sisi kama viongozi ya Baringo tumekuwa tukivutana hapa na pale. Ningependa kuomba wewe Mheshimiwa Rais leo, kama ingewezekana utoe amri kwamba vile mzee alipofikiria kwamba hiyo college itakuwa pale Chemeron, University of Baringo ipewe jina la mzee Moi, Daniel Arap Moi University, iwekwe pale Chemeron, ndio sisi kama watu wa Baringo tuwe pia na university. Kwa hayo machache, wacha niseme ya mwisho. Ya mwisho, Salatu, ngoja kidogo. Nimeona hawa wazee wa KANU ambao wanaongea hapa, kina Atwoli na wengine. Mimi ni kijana chipukizi. Kwa watu wa KANU wote, ningependa kuwaeleza kwamba KANU iko imara. Na sisi kama vijana ambao tumewaachia uongozi, tutaendesha hicho chama, tutaungana na wengine ili kupitia hii process ya BBI ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha na Bwana Odinga hapa, ili kuleta Kenya pamoja na turudishe Kenya katika uongozi wa Jamhuri ya Kenya. A tree has fallen, a giant tree that used to give so many people shade has fallen. But I am comforted by the fact that as the giant tree was aging, a seedling from the same tree had been planted. And that seedling has blossomed and grown into a big tree that is going to give us that same shade. And that tree is none other than Senator Gideon Moi. I thank you.
Tukiwa hapa, we have quite a number of senators who are with us. Kwa unyenyekevu tafadhali msimame tu, all the senators who are here. Tafadhali simama. All the senators, tafadhali, tafadhali, you are so many, all of you are here. Kwa sababu ya saa, asanteni, thank you so much. We also have members of parliament. Tafadhali msimame, members of parliament.
National Assembly, tafadhali, we will recognize one or two to speak. Thank you so much. And governors, we have our area governor, kuja kwa haraka tafadhali.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, First Lady Margaret Kenyatta, Your Excellency Deputy President and Mama Ruto, all Excellencies here present, the family, I take this opportunity to convey my condolence to the family of our second president, and indeed on behalf of the people of Nakuru, to acknowledge that he was one of us. And in a big way, we also feel honored that you have all come to lay him here in Nakuru. I just want to say one or two things. I will invite the chairman of the Council of Governors to just give his speech on behalf of all the other governors and probably, but on behalf of Nakuru, just to remember Mzee in two ways. One, I want to remember Mzee as a leader who, despite his success, never forgot where he came from. His connection with the ordinary people was exemplary. And I think in no other greater way do we, so that connection with the public was amazing. And here, even in Nakuru, many will remember around 1985, well, he was here. There was a problem we had around one of the schools around here. A young kid about 9 years old had been diagnosed with a heart condition. And they required about half a million to take the kid for medication out of the country. And they looked for money all over, and at that time you could not get 500,000. They could not get that kind of money. So finally the word got to the president that there was a young girl in the neighborhood who required support. The president went, met the community, and from that particular point, the plight of that 9-year-old girl was no longer a problem for that particular community, but a national problem. That young girl was Mercy Njeri. Just 2 kilometers down here, the president facilitated that child, went to the UK, got treatment, but unfortunately did not make it. But in those little moments and actions that he did, we recognize him for the great work that he did, and more so specifically for that. We also remember him for his all the time that he was in office. He would be in Nakuru by Thursday or Friday and leave around Monday. So the Nakuru hospitality section blossomed during that time because all delegations from across Kenya that wanted to see the president were here. Some could not make it on the day, and so they kept on coming. And I think that as Nakuru, we remember him for his great contribution to the economy of Nakuru and how we have kept on going up to this date. I would want to end by saying that for Kabarak, Kabarak was not just a home, was not just a farm. Kabarak is an institution. An institution where great conversations about this country were held, an institution where great discussions on how we can make the best of our country have been held over time. I want to put this challenge to the family mainly, that even as we rest Mzee, Kabarak must remain that institution where we seek counsel, where we come to discuss, and where we find solace. And I think as has been said here, Mzee had a knack for knowing all his friends. When they succeeded, when they lost, he would always call them. And he had long-term friends. And I think that is very important to note for us. Lastly, allow me also to note that the president believed, the fallen president, believed in the unity of the country. And for that matter, through his clarion call of peace, love, and unity, did everything he could to ensure that the country was united. And today, as we sit here to remember him, we are happy that what he sought in life, we have also achieved it in his death. That the whole nation sits here together, we have forgotten all our differences, and for once, we are thinking about mourning our fallen second president. Thank you very much, and I will invite the chairman, Oparanya, to come and make a quick tribute on behalf of all our other governors and probably also introduce them briefly. Thank you, and may God bless you.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mama Margaret, Your Excellency, the Deputy President, and Mama Ruto, my colleagues and other leaders, good afternoon. Before I make one or two remarks on behalf of the Council of Governors, I want, first of all, to recognize all governors who have come here. If you can just stand, because I saw we had quite a number yesterday, and this is the number that has managed to come. You can wave. And then request the governor for Baringo, because this is the only chance that I can donate to him as the governor where the late president came from, his original home.
Thank you. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the President of the Republic of Kenya, the First Lady, Mama Margaret Kenyatta, our Senator, and the family of the second President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all of us who have come to actually show respect to the second President of the Republic of Kenya. As a county of Baringo, we are greatly indebted for the 55 years that the second president led us.
Ilikuwa inaandika stream successful, alafu haiandiki chochote, haiandiki hapa stop. Kwa hapa inaonyesha kama live imeanza.
Ikipiga nani mpaka ikipiga stop ina maana tayari iko connected kwenye live.
Ah, hapo ndo sawa.
Una connect hapo sasa hii live inaenda
Na kwa nini nacheza hivi? Ah, na test tu. Iko private.
iko private.
Eh, iko private.
Sawa.
Au mnaharibu hapa?
Sasa ndo nashangaa hii kwa sababu
Mwisho wa siku tukute ukumbi umejaa, tutakumind wewe.
stop kwanza hii.
Maana unatuchelewesha.
Toa kopo lako hapo.
Hii ndio fungue mpya.
Ipi?
Dashboard.
He actually did a lot. And Baringo is where it is, how it is, and how we are, courtesy of him. His history, his spiritual life, his success is an inspiration to the entire population and the people and the leadership of Baringo County. The little known county, which was a small district, which was one of the districts that was closed because you could not access Baringo from Nakuru, you were supposed to get a license. You could not also access to Baringo from those sides of Elgeyo Marakwet. You must be given an authority. But through the grace of God, that He gave us the second president, Baringo now we pride in the fact that we are a county of diversity. We want to appreciate and thank Uhuru Muigai Kenyatta for the place that he has put Baringo. Because I know Baringo is number one, agriculture is number one, and professor of politics number one. We want to still appeal, as my brother Kamket said, that yes, we have a number of primary schools, a number of technical institutions that your government has started, and as a county we have also put forward. We want to still appeal that you give us that position of even having a university within our county. That's our appeal.
Although we usually don't make, as Kalenjin, we don't make such requests in such forum. I was to bring and come with some leaders from my county, being led by Gideon, to come and make the same request. So we are here to visit you and request on the same. Thank you very much. We want to appreciate and thank you all of us for coming to mourn with us and mourn with his family. May the Lord grace and blessings be upon all of us. Na asanteni sana na jamii, Mungu apate kuwafariji. Asante sana.
Council of Governors to bring condolences to the family and the president and the nation as a whole for having lost a great leader. But itakuwa vibaya mimi nikitoka hapa kabla niongee vile this fallen great leader touched my life, kwa sababu hii ndio nafasi peke yake. Nilimjua rais kikaribu miaka 25 iliyopita, 1995, wakati mzee ambaye alikuwa anaitwa Isaac Salat, baba yake Nick Salat, aliponichukua, tulikuwa tunafanya na yeye kazi fulani, akanipeleka kwa mzee nikiwa mtoto mdogo, lakini nilikuwa nafanya kazi, nimemaliza university, na akapanga mpango akanipeleka kwa mzee kule Kibera. Nick Salat anajua story hiyo. Na aliponipeleka kwa mzee, nikasema jina langu, mahali ninatoka, na akasema mzee Isaac Salat amesema wewe unaweza kufanya hiyo kazi, na wewe enda fanya hiyo kazi. I had to resign where I was working and I went and worked where mzee directed me. Na hiyo ilibadilisha maisha yangu kabisa kufika saa hivi. Hata pengine kama angekuza kwa mimi wakati huo, singepata nafasi ya kuwa mbele yenu. Na nilifanya kazi hiyo kwa miaka hiyo yote 8. Nilijiuzulu hapo nikiingia siasa. Niliingia siasa mwaka wa 2002, lakini sikupata nafasi ya kurudi kwa rais kumpikia asante yale alinifanyia, mpaka wakati alipoteza kijana yake hapa Jonathan. Nilikuwa hapa hapa na nikaomba Senator Lusaka ako hapa aongee na Senator Gideon niweze kwenda kumuona mzee nimpikie asante, kwa sababu hiyo miaka yote sikupata nafasi. Wakati niliingia bunge alikuwa anatoka, lakini Gideon akaorganize, tulienda kumuona, lakini kwa hali ya afya yake singeweza kupata hiyo nafasi ya kumwambia. Nilimsalimu tu, lakini nikasema asanti, lakini kwa sababu ya afya yake pengine hakujua yale nilikuwa nasema. Kwa hivyo huyu mzee, vile wengine wamesema, ametouch on lives of many including myself. Na hiyo I want to appreciate in front of all these people. Kwa upande wa ugatuzi, mnakumbuka mzee aliona mbele na akaanzisha District Focus Development Strategy ile mwaka ya 80s, lakini kwa sababu hatukuwa na sheria maalum ya kuendesha hayo mambo na kutekeleza hayo, ikafifia. Tena akaanzisha maziwa ya Nyayo. Ukiangalia wakati huu, hizi zote projects
Sisi kama magovernors kupitia kwa new constitution sasa tuna ukatuzi ambaye alikuwa ameona mbele, na hiyo tunamshukuru. Na pia mambo ya maziwa, ukienda kwa zile shule za chekechea zote, wingi mao magovernors katika counties wameanzisha hizo programs ambazo yeye mwenyewe alianzisha wakati zile zikafifia. If I may quote a known management guru, Peter Dragon, alisema effective leadership is not good speech you speak, is not how people like you, but is what you achieve as a leader at that level. And this man laying here has achieved a lot for this country, and forever we shall thank him for that. Let Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo ni njia ya kila mtu, sisi sote ni njia yetu, na hiyo tunamshukuru sana na yale yote alifanya. Nilikuwa na speech official, baada nimeonelea niseme hayo kwa muda, nitasimama hapo. Mungu awabariki.
Haya, makofi kwake tena. Mwenye anafuata ni Mheshimiwa Senator Wetangula.
Asante sana Mheshimiwa Salat. Your Excellency, our President, the First Lady, Deputy President, and the family of our father, Mzee Moi. After the elections of 1992, nilikuwa kwa ofisi yangu jioni nikijitayarisha kwenda kotini the next day. Secretary akakuja kwa ofisi mbio, kaniambia iko mtu kwa simu anasema yeye ni Moi. Akasema put him through. Akasema hiyo siwezi. She had dropped the phone at the switchboard. Nikaenda nikachukua simu and relations. Sikujua ni nini imefanyika. You have been one of those I have nominated to go to parliament. And that began my journey in politics. From there on, Mzee will be remembered for many things. One of the things you can remember Mzee for, he sought advice, he valued advice as a leader. Mzee led this country through very difficult times. Na sisi ambao alileta kwa uongozi, na ni wengi, we owe this great man a duty to hold this country together, to unite this country, and to give a sense of pride and belonging to each and every Kenyan. Early in the 60s, the devolution we are enjoying today was part of the manifesto of the KADU Party that Mzee led with Mzee Muliro and Mzee Ngala. They believed in Majimbo for equitable development of the country. Today, as I finish, what do we remember Mzee for most? That at critical times, he chose against personal and partisan interests to hold the country together. In 1964, He crossed the floor after dissolving KADU to join KANU to hold the country together. In 1992, he agreed to the repeal of 2A to cool the tempo in the country. In 1997, he acceded to the IPPG process in Parliament to lower the temperature of politics and give the country peace. But the greatest of them all was 2002 after elections, when Mzee gracefully handed over the instruments of power to Mzee Kibaki and went into retirement. And you may recall thereafter, even with extreme provocation from some of the new enthusiastic leaders, Mzee Moi never answered back. Mzee Moi never commented on politics. Mzee Moi became a respected statesman that people could only go to for advice. It can't be any better than that. So my brother Gideon and your siblings, uphold the name and the legacy of Mzee Moi. He definitely left this country better than he found it. And we all owe that duty to our motherland. Don't ask what Kenya is doing for you. Ask yourself what you are doing for Kenya to make it a better place. Thank you, and may God rest Baba Moi in eternal peace. And those of us who walk the path that he set us to walk, Baba, we shall not let you down. Thank you.
Haya, thank you. Makofi kwake tena. Anayefuata ni former Deputy President Mudavadi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, Madam Margaret, the First Lady, the Deputy President William Ruto, Mama Ngina Kenyatta, and the family of Mzee Daniel Toroitich Arap Moi, Kenyans here and elsewhere. First, to the family of Moi, let me once again convey personal condolences and those of the Mudavadi family. We have had a long association with you over the years. So all of us stand with you at this particular moment. A lot has been said about Mzee Moi, and I stand here with a unique credential. I was his last vice president. Mimi ndio nilikuwa vice president wa mwisho wa Mzee Moi. So there are a lot of things I could say, but I'll just try and focus on two or three issues. But first, the issue of education, the footprint that Moi will leave on matters education will remain unparalleled for a very long time. I think Sally gave a very good account of this and other speakers. President Moi presided over the most rapid expansion program when it comes to education. And I can say in Kiswahili, katika kaunti zetu zote 47, sijui ni gani ambayo haina shule ya msingi ama shule ya upili ama chuo cha elimu ambacho hakina jina la Moi. The second one was universal health care. Your Excellency President Uhuru, this is one of your pillars. You are committed to providing universal health care to Kenyans. President Moi indeed Alitembea na kila pahali kulikuwa na Nyayo Ward. That was his own contribution towards the goal of achieving universal health care. Tabu ilitokea tu wakati hiyo mambo ya structural adjustment iliingia na wakasema there must be cost sharing. Hiyo ikapunguza speed ya universal health care. Sasa mpira uko kwa rais wetu Uhuru Kenyatta. Jambo la tatu, watu wamezungumzia vizuri sana kuhusu transition, na ni kweli Moi na wengine kama Mzee Kenyatta walipigania uhuru wa Jamhuri ya Kenya na damu ilimwagika. Na hatimaye katika mwanzo wa mataifa yetu kulikuwa na mtindo wa coups na counter coups, kupindua serikali na kadhalika. Museveni alizungumzia vizuri sana jambo hili. Mzee Moi alisimama imara, na sasa tuko hapa miaka 56 ama 7, na tunajivunia kwamba ingawa kulikuwa na jaribio, Kenya kwa wakati huu ina historia kwamba ni serikali ama taifa katika eneo hili wakiwa labda na Tanzania ambao walidumisha amani. Tumpatie heko. Sasa nikuje tu kwa yale ambayo yananiguza mimi mwenyewe. Rais Moi aliniteua kuwa waziri wa fedha nikiwa na miaka 33. Nakwambia mambo yalikuwa moto. Sali ameyataja. Wadhamini wetu walikuwa wamekataa kwamba hatustahili usaidizi. Uchumi wetu ulikuwa kwa hali mahututi, lakini mzee ambaye amelazwa hapa akanishika mkono, akanipatia usaidizi, akasema wewe endelea na mimi nitakushika mkono. Kupitia kwake kile kitu kilisumbua Wakenya sana wakati ule kinaitwa export compensation, na kikazaa mnyama mwingine anaitwa Goldenberg. Tukashikana na mzee Moi tukavunja hiyo kitu. Na mimi nataka niwaambie ilikuwa fujo. Mabenki zilifungwa, mambo mengi yalifanyika katika taifa hili. Akaleta uhusiano ya kuhakikisha kwamba tuko na soko huru, free market economy. Mzee huyu, the liberalization we see today, don't take it for granted. It is through his leadership that Kenya became a liberal economy. Nikimalizia, alipenda utamaduni. Yeye nikikumbuka, alikuwa mgeni mkuu wa Vihiga Cultural Society karibu miaka 7. Na hatimaye nilifurahi sana ndugu Uhuru, wakati serikali yako iliamua sasa tarehe 26 itakuwa Cultural Day. Kusema ukweli, msingi wa huyu mzee kila 26th of December kuangazia utamaduni kwa kitaifa lilikuwa jambo la muhimu. Na isitoshe, huyu mzee he was humorous, kwa sababu yeye ni binadamu. Wacha nigusie tu mambo mawili, padri mnisamehe. Wakati alikuwa anataka kukueleza kama umechelewa, mimi nakumbuka kuna siku moja aliitisha cabinet ya